Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Seif Al-Baalawy kutoka Al Jalil Herbal and Hijama Clinic inayojishughulisha na tiba za asili kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yanayowakabili wanadamu. Wakati huu tulivu, ungana na mimi tuweze kujulishana juu ya maradhi. Na leo tutaangalia gonjwa hatari ambalo linalotesa wanadamu. Gonjwa hili linajulikana kitaalam kwa jina la hemorrhoids. Kiswahili tunasema mgoro, Kiarabu tunasema bawasiri. Ni ugonjwa ambao unawatesa sana na unawaumiza sana watu, na maradhi haya yanazidi kuwa sugu na yanazidi kuwa makubwa kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaficha wanapopata maradhi haya kwa kuona ya kwamba watasemwa vibaya, kwa kuona ya kwamba wataonekana hawafai. Lakini ndugu yangu, mficha maradhi kifo humuumbua. Mficha maradhi kifo humuumbua. Usikae na maradhi yakawa yanakusumbua katika maisha yako. Unatakiwa upende afya yako na ujali afya yako. Neno bawasiri ni neno la Kiarabu. Kizungu tunasema hemorrhoids, Kiswahili tunasema mgoro. Maradhi haya yanampata mtu ikitokea hali ya mishipa ya vena na mishipa ya ateri kuvimba na kupasuka, ndipo mtu anapata maradhi ya bawasiri. Maradhi ya bawasiri yanasababishwa na mambo mengi sana, ikiwemo watu kuendana kinyume na maumbile, yani kupitia tundu ya haja kubwa watu kushiriki mapenzi, na hii ni haramu na Mwenyezi Mungu hapendi maswala haya, ndio maana anatuadhibu. Kwa hiyo unaweza ukapata maradhi ya bawasiri kwenda kinyume na maumbile. Sababu nyingine ya maradhi ya bawasiri ni kukaa kitako muda mrefu, ikiwa ofisini, ikiwa dereva ambaye unaendesha magari barabarani, pengine safari ndefu. Kukaa kitako katika choo cha kukaa kwa muda mrefu, yani unajisaidia haja kubwa kwa muda mrefu katika choo cha kukaa, hii ni sababu. Na kuto kupenda kutumia vyakula ama aina ya matunda ama maji kwa wingi kwa ajili ya kufanya msagiko wa choo, sorry, kwa ajili ya kufanya msagiko wa katika tumbo, yani katika mfumo wa digestion, msagiko kuwa mzuri wa chakula. Kwa hiyo mtu anapata tatizo la choo kigumu, choo kinakuwa cha shida, choo kinakuwa mtihani. Unajisaidia haja kubwa hali ya kuwa unapiga kelele, unajisaidia haja kubwa hali ya kuwa kinatoka kama cha mbuzi, na wakati mwingine unaona kabisa sehemu za siri zinakuwa zinachanyika unapojisaidia haja kubwa. Kwa hiyo kujisaidia huko, yani kusukuma kwa nguvu, kupush ile haja, inafanya ile mishipa kuvimba na kupasuka na kusababisha tatizo la bawasiri. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu za maradhi ya bawasiri. Kuto kupenda kutumia mboga mboga za majani, matunda ni sababu mojawapo za bawasiri. Kunyanyua vitu vizito, mizigo mizito, wabeba vyuma wanaofanya mazoezi, mnyanyue vyuma kwa saizi yenu ambayo miili yenu inahitaji. Watu wa masokoni pia wabebe mizigo kwa saizi yao ambayo miili inahitaji. Kila kitu kina kiwango chake. Kwa hiyo kunyanyua vitu vizito ni moja ya sababu kubwa ya kupata maradhi haya ya bawasiri. Ujauzito, kuna wanawake ambao wanapojifungua wanapata tatizo la bawasiri kwa sababu wanapopushi mtoto saa nyingine ile mishipa ya haja kubwa inavimba na kupasuka na kusababisha maradhi haya ya bawasiri. Chengine ningependa kukwambia kwamba je, utajijuaje kama una matatizo haya ya bawasiri? Hapa ni patamu, mpenzi mtazamaji unayenitazama, hapa ni patamu. Lakini ningependa kukumbusha ya kwamba mada ya leo ni mada ya bawasiri ama mgoro. Kwa hiyo ni mada nzuri sana ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri. Dalili ya bawasiri, dalili ya kwanza kabisa, unapoenda kujisaidia haja kubwa, unaweza ukashangaa choo kinakuwa kigumu sana. Utajiuliza, kwa nini choo changu kinakuwa kigumu? Hakiachi kuwa kigumu tu, kinaambatana na maumivu makali sana ambayo yanakuwa ni mtihani kwako wewe. Dalili nyingine ya maradhi ya bawasiri ni kutoa choo ambacho kinaambatana na damu.
Yaani unajisaidia haja kubwa huku damu ikitoka. Hii ni hatari, si hali ya kawaida. Dalili nyingine ya bawasiri ni mtu kupata kuona anapotoa choo anashangaa linyama likubwa linatoka katika sehemu ya njia ya haja kubwa. Yaani kuna linyama likubwa linakuwa linatoka. Kiukweli utashangaa, utashtuka na kujiuliza why? Kwa nini? Hiyo ndiyo hali ya bawasiri. Kwa lile linyama wengine wanalirudisha kwa mkono, saa nyingine linakuwa linarudi lenyewe. Dalili nyingine ni kuota kinyama katika njia ya haja kubwa, kunaota kinyama kidogo ama kupata uvimbe katika njia ya haja kubwa. Dalili nyingine ya maradhi ya bawasiri ni kupata miwasho mikali, miwasho ambayo unaipata katika njia ya haja kubwa ama sehemu ya haja kubwa inakuwa inawaka moto. Hii ni hali mbaya, hii ni hatari sana. Hizi ni baadhi ya dalili za maradhi ya bawasiri. Utazijua kwa vile ambavyo nilivyokuwa nimekuelezea. Na madhara ya bawasiri ni makubwa. Madhara ya bawasiri ni makubwa. Dhara la kwanza la maradhi ya bawasiri ni kupoteza morali ya kufanya kazi. Unakuwa huwezi kufanya kazi kwa sababu matatizo hayo yanakuwa yamekuzidia. Unakuwa unapoteza muonekano, afya inadhoofu. Madhara mengine ya maradhi ya bawasiri ni mtu kuwa katika hali ya kuwa na afya dhaifu, afya mbovu, afya mgogoro. Madhara mengine ya maradhi ya bawasiri ni mtu kutoa kinyesi bila taarifa. Inaweza ikafikia hiyo hali kwa sababu mishipa inakuwa imepasuka ili ya kuzuia haja. Ikipasuka ina maana wewe unapopata choo kinakuwa kinatoka tu, kinakuwa kinatoka tu popote pale ulipo. Kwa hiyo itabidi wewe uwe mtu wa kujifungia ndani. Hii ni hali mbaya, ni hali ya hatari sana. Hayo ni baadhi ya maradhi ya bawasiri. Ewe mwenye maradhi ya bawasiri, na kushauri ya kwamba unapojigundua ukiwa una matatizo haya unatakiwa upate tiba juu ya matatizo yako. Na ningependa kukushauri ya kwamba unapojigundua una madhara haya, kwanza kabisa pendelea kutumia matunda mbalimbali. Matunda kama matikiti maji, machungwa, maembe, mabivu yale, mapapai kwa wingi, vitango kwa wingi. Pendelea sana kutumia maji. Maji ni kitu muhimu. Mwili wetu unaendeshwa kwa maji kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Damu ili itembee vizuri inaendeshwa na maji. Damu iwe katika kiwango chake, maji ndo yanatumika. Mapafu yaweze kufanya kazi vizuri, maji. Figo iweze kufanya kazi vizuri, iweze kuchuja taka, maji yanahitajika. Mishipa ya fahamu iweze kufanya kazi vizuri, maji yanahitajika. Na ndio maana kuna watu wanapokuwa hawajanywa maji kwa muda mrefu, vichwa vinakuwa vinawauma. Wanawake pia wanapata matatizo ya hedhi kuvurugika kwa sababu ya kutokunywa maji mengi sana. Kwa hiyo maji yana umuhimu sana katika maisha yetu. Na watu wenye bawasiri na wale ambao hawana bawasiri wasikae kitako muda mrefu. Mtu unapoona umekaa kama masaa mawili matatu, basi inuka uendelee na shughuli zako nyingine. Na ningependa kukuonesha dawa ambazo Aljalila Herbal and Hijama Clinic tunazo kwa ajili ya kutibu matatizo hayo ya bawasiri. Dawa hizi uzionazo mbele yako ni dawa maalumu kwa ajili ya kutibu maradhi ya bawasiri. Sifa ya dawa hizi: inaondosha tatizo la kupata choo kigumu katika matatizo ya bawasiri. Sifa ya dawa hizi: inasaidia kuondosha tatizo la linyama kutoka katika njia haja kubwa, miwasho, uvimbe na hali ya kupata choo kigumu na kinachoambatana na miwasho. Dawa hizi zinatibu maradhi ya bawasiri vizuri, na unaweza ukatupigia namba za simu 0659 625151 na 0778 88 89 87. Shukran na asanteni sana.